Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Ni mara chache sana mchezaji anacheza game yake ya kwanza na anaingia kambani anafunga, inakuwa ni introduction nzuri sana kwake na mashabiki wa timu ambayo anaichezea. Ndicho kilichotokea jana.
Hiyo ni mechi yake ya kwanza kuanza.
Tuweke sawa hapo.
Kuanza
Maana wewe na tuweke sawa.
Kuanza.
kuanza
Lakini kucheza alishacheza hata ile mechi na Azam.
Alishacheza mechi mbili juzi.
Yes.
Mechi mbili alishacheza.
kuanza, tunaanzia hapo kwenye kuanza,
Kuanza. Mechi ya kwanza Clement ameanza na anaifungia Young Africans.
bwa mdogo.
Na nadhani alikuwa angeweza kupata nafasi zaidi kama isingekuwa majukumu ya timu za taifa za under 20 na nini hapo katikati ya angeweza kupata dakika zaidi za kuingia na kucheza. Possibly ni mchezaji ambaye anazungumziwa vizuri sana. Kwa hiyo labda kabla ya kwenda huko further tumwache kwanza mzee wa takwimu, kuna vitu atudokeze alafu ndo tuendelee.
Lakini bana, takwimu za mechi ya Young Africans dhidi ya wana Super Nkurukumbi, ngoma hii ambayo iliisha kwa Yanga kuondoka na ushindi wa bao 1-0.
Naanza pale pale tulipoanzia kwa bwana mdogo Clement Mziza akiwa na umri wa miaka 19 na miezi 5 na siku 3. Msimu huu mpaka sasa kwa takwimu zangu ndo mchezaji ambaye amefunga goli, mshambuliaji kafunga goli akiwa na umri mdogo zaidi mpaka sasa. Lakini inawezekana ligi ikaendelea na wachezaji wengine wakaja wadogo zaidi wakafunga, inawezekana. Lakini mpaka mzunguko huu wangapi tunaongea, yeye ndo anashikilia.
Yeye ndo anashikilia rekodi.
Na rekodi hii ilikuwa inashikiliwa na Dennis Nkane msimu uliopita, na ndio mpaka sasa anashikilia Nkane kwa sababu alifunga goli akiwa na umri wa miaka 18.
Wonder Kid
Yeye akiwa biashara. Sawa.
akiwa na miaka 18 alifunga goli lake la kwanza katika
Yes, na Nkane na huyu bwana Clement wametofautiana miezi kadhaa tu. Clement kazaliwa Juni, Nkane Septemba, lakini wote 2003. Kwa hiyo kwa rekodi hii, na katika rekodi hiyo hiyo mchezaji ambaye amefunga goli msimu huu mshambuliaji, eneo la ushambuliaji naongea, akiwa na umri mkubwa zaidi ni Meddie Kagere. Ana MK14, ana miaka 36 na miezi 5 pia.
MK14
Kwa hiyo hizo ni rekodi na tuziweke sawa hapo. Na hii tunaenda sasa katika baada ya kutambulishwa rasmi bwana Clement, jumla kacheza dakika 76 katika michezo mitatu ambayo amepewa. Michezo miwili aliingia akitokea benchi, alipewa dakika 10 tu katika michezo miwili ya nyuma huko, lakini jana akapewa dakika 67, dakika 66. Yes, na akafunga goli moja, akatengeneza nafasi moja, mashoti on target zilikuwa 2. Hii ni rekodi nzuri sana kwa bwana mdogo na hasa kumpa confidence huko na kuendelea mbele. Wasiwasi wangu tu ni baada ya hapa sina nyuma bega, cha kwanza, cha pili apate mentor mzuri ili aendeleze, kwa sababu kila mtu ameona na kila mtu amefurahia kile ambacho amekifanya. Lakini tukienda kwa upande mwingine bwana, jana mimi kwangu mimi man of the match ukimwacha Clement alikuwa Diarra. Diarra jana alikuwa on fire kweli kweli, alifanya saves 6 katika mashuti 7 aliyopigwa langoni mwake, ikiwa pamoja na kuokoa mkwaju wa penalti.
mkwaju wa penalti ambao kimazingira ni kama ile tukio lilitokea mbele yake ndio alisababisha.
Yeah. Ilitokea mbele yake, na jana Yanga wamepelekewa mafuriko kweli kweli. Kubali.
Tajua kumsikia hapa Meki Maxime alichokizungumza.
Yes, mafuriko yalipelekwa na possession ilikuwa asilimia 52 kwa upande wa Kagera Sugar dhidi ya 48 upande wa Yanga. Shot on target zilikuwa 7 za Kagera, 3 za Yanga. Shot off target zilikuwa 8 dhidi ya 7. Mipira ya kugombania ya juu Yanga walishinda 13 dhidi ya 7. Kuondoa hatari Yanga waliondoa 14 dhidi ya hatari 8 za Kagera, na interception Yanga walifanya 23 dhidi ya 9. Hizi ni takwimu nimezoweka hapa, maana yake ukifanya interception nyingi maana yake wewe haukuwa na mpira mguuni, ilibidi uende ku intercept au kuharibu pasi za mnani. Ukishinda mipira mingi ya juu maana yake mafuriko yalikuwa yanakuja, au mipira wao wapinzani walikuwa wanatumia mipira ya juu, inabidi uende ukapambane. Lakini eneo lingine kuondoa hatari, hatari 14. Hizi ni takwimu ambazo mara nyingi kwa upande wa Yanga huwa naziongea kwa timu pinzani. Ukiongea upande wa possession, Yanga msimu huu sikumbuki mechi ipi hiyo ugenini hiyo ya unyumbani hajapossess. Nadhani hii ndio mechi ya kwanza Yanga kutokupossess. Lakini Kagera walitengeneza mashambulizi 11 dhidi ya mashambulizi 5 ya Yanga na walikosa nafasi. Nafasi wametengeneza lakini walikosa kutumia nafasi, na ndio maana mechi ikaisha 1-0. Yanga nafasi ambayo walipata walizitumia, na nafasi rahisi zaidi kupotea zaidi kutoa ile penalti ni nafasi ya Mayele, ya Fisto kama yeye, ambayo kila mtu aliamini ile ni goli kwa uwezo wake.
Fisto Kalala Mayele.
Kwa hiyo hizi ni takwimu za Yanga na ameshinda pointi 3. Anacheza kibingwa kwa sababu anatafuta pointi 3 hata kama Mchezo umekuwa tofauti kwake, na hii ndo maana halisi ya timu kuwa bingwa na kutetea ubingwa. Nafasi ni maeneo kama haya ndo wachezaji wana step up na kuonesha kwa nini wamesajiliwa. Kwa hiyo
Sasa okay, umemaliza?
nimemaliza mimi.
Yaani hapo wakati nataka tuanze, nilikuwa nataka nimuulize kitu Mkule. Yeye ndo atufungulie sasa. Umeelewa kwa nini kabla ya mechi tulikuwa tunazungumza habari ya wachezaji wa Yanga kuchoka na performance inaweza isiwe nzuri kwenye mchezo dhidi ya Kagera? Maana wakati tunazungumza wakati ule ukaanza mbona kama mnaanza kuwajengea sababu.
Nimeshawaelewa sasa. Nimewaelewa.
Mchezo umechezwa jana, wewe unauonaje?
Nimewaelewa. Nimewaelewa.
Kwa mujibu wa takwimu.
Nimeshaelewa. Na jana kuna mtu nilikuwa namwambia, nikamwambia hapa sasa mimi nimeelewa kile ambacho wachambuzi wangu walikuwa wananiambia siku ile ya Ijumaa. Kwa sababu mimi nilikuwa naona kama vile kuna mazingira fulani nataka kuwatengenezea wachezaji. Yaani mimi nilichokuwa naona ilikuwa ni hivi. Waliocheza walikuwa wengine. Mwalimu hata kama angefanya rotation, kupitia ile rotation pengine tungeona performance level isingepishana sana na kama ile ambayo walionyesha katika mchezo uliopita.
Wote walisafiri.
Sasa jana yakawa mambo yako tofauti, lakini vile vile wakaenda kukutana na hali ile ya uwanja jinsi ilivyo.
Mkule Tunisia ni mbali, tushawahi kwenda na Legendary Edo Kumwembe. Tunisia ni mbali kweli.
Ni mbali
Safari ya kwenda na kurudi, alafu sasa haujapata mapumziko.
wameunganisha kusema kweli. Mimi nilishasema tangu mwanzoni.
Si mchezo.
Nabi tu analalamika, kuna watu wajaribu kudefend lakini haikuwa fair Yanga kucheza jana. Kiuhakika. Yaani ilikuwa ni fair kama Yanga kuwa na private jet. Yaani siku ile baada ya mechi wangegeuza, ingekuwa ni halali kabisa.
Wageuza.
Lakini unarudi leo alafu unaondoka siku hiyo unaenda Mwanza kucheza.
Unaunga.
Itawasaidia baadaye kwamba watakuwa na viporo vingi. Lakini vile vile hata kama wangekuwa wametimia timia na hawana uchovu sana, bado Kagera wangewapa mechi. Unajua huyu Meke ana kiburi na ana tabia kupeleka kiburi kwa wachezaji. Yaani wanaonekana kabisa wamejiandaa. Na nampenda yule kijana anacheza kulia yule Dickson Mwilo.
Dickson Mwilo.
Yule anakuja ujue, namuona yani yuko moto kweli kweli, yani sijui
Last season alichukua mchezaji bora chipkizi.
Yeah.
alafu niliona kama vile alihusishwa na Simba last season, sijui kwenye mitandao huko wakina chukuchuku wanaandikaga hayo mambo.
Si Azam.
Lakini niliona amehusishwa na nimejua why vile vile. Sio baya, ni issue za tetesi hazinaga nani.
Nadhani watu ambao walikuwa wako na direct interest, Azam walikuwa na direct interest.
Yule mchezaji nimemwona eh?
Alikuwa anafahamu ya.
Yeah, ni mchezaji mzuri. Mi nimeanza kumuona toka kipindi ambacho Francis Baraza ameingia ndani ya Kagera. Kabla ya Francis ule upande mara nyingi alikuwa anatumika Mwaita Gereza. Lakini Baraza baada ya kuingia yeye akamwamini, na kipindi hicho alikuwa mdogo, na baadaye ndo akaja kuchukua tuzo ya mchezaji chipkizi kwenye ligi yetu.
Yule na Yusufu ni ndugu.
Yeah, ni ndugu wa damu kabisa, ule ni mdogo wake.
Unajua nikwambie kitu.
Na ni moja fullback ambao mimi nimewashuhudia kwenye ligi yetu ambao wanashambulia vizuri lakini pia wana defend vizuri, na ndio maana chini ya Francis Baraza kuna kipindi kwenye back 3 ashai kumtumia kama three center back katika wale ma center back watatu, kwa maana kwamba anajua kudefend vizuri, lakini hata kuattack anaattack vizuri na anajua namna gani ya kucheza mpira. Ma fullback wengi wakienda mbele wanafikiria tu namna gani ya kupiga crosses na vitu kama hivyo, lakini haishangazi yeye kumuona kwenye maeneo ya mbele na bado akapiga pasi ya kuelekea katikati, kwa maana kwa washambuliaji wake vizuri tu. Kwa hiyo ana vitu vingi sana kwenye game yake, kudefend, kushambulia, kupiga cross vizuri, lakini kutengeneza pia kwa pass. Kwa hiyo naamini hata kama atatoka Kagera akienda timu nyingine, kama atapata coach mzuri, naamini kuna sehemu fulani ambazo anaweza kufika.
Kwa performance.
Yeah.
Moja kati ya mahitaji ya Yusuf wakati ana extend contract Kagera kabla ya kuja Simba, kipengele chake kimojawapo ilikuwa ni mdogo wake kusajiliwa Kagera, ambaye ndio Dickson.
Haikuwa kumbeba, kumbe alistahili. Hapo hakukuwa na undugu hapo kwa sababu wamepata nani?
Mchezaji wa maana.
Mchezaji wa maana kweli kweli. Yaani hayo ni masharti yaliyosaidia timu.
Yeah, yani nadhani moja kati ya vitu ambavyo Kagera saizi watakuwa wanamshukuru pengine Yusufu ni hii, kwa sababu haikuwa kwenye plan zao wao kumsajili, isipokuwa moja kati ya vipengele ambavyo yeye alikuwa anavihitaji ni pamoja na mdogo wake kupewa kusajiliwa na Kagera.
Na
Kwa hiyo alivyosajiliwa, yani maanake kupewa mkataba, kwa maanake alivyopewa mkataba mdogo wake, na yeye baada ya msimu mmoja ndo akauzwa kwenda Simba. Kwa hiyo kama amepata business ya kumuuza Yusufu, lakini sasa hivi looks like watakuwa na biashara tena kuja kumuuza Dickson Mwilu
Biashara nyingine.
Exactly.
vile vile.
Na kwa position yake ambayo anacheza ni rahisi sana pengine kutoboa hata akijiunga na hizi timu kubwa, ukijaribu kuangalia kwa aina ya soka letu lilivyo.
Sana, lakini ndio hivyo, yani
Hata aende Simba, Yanga, Azam.
kuna mitihani miwili tofauti sana. Wanapokuja timu kubwa kidogo, kazi inakuwa nzito. Na kama una kichwa chepesi kusema kweli, Unaweza ukajikuta umepotea.
Kwa kweli.
Turudi kwa Clement. Tuna dakika za kutosha. Yule bwana mdogo, yule dogo alitupia bao la Yanga jana.
Na tuna makocha pia.
Nasikia ni moja kati ya washambuliaji hatari sana mazoezini. Ana umbo kubwa, kijana mdogo. Majuzi Nabi alisema amemisi kwa sababu amekwenda huko, Hatukumuelewa.
Yeah.
Hakusafiri naye.
Lakini sasa hivi inaonekana na Mreti anaweza akawa yuko nyuma ya Mayele kwenye pecking order kuliko hata kwa Makambo.
Yeah.
Kile kichwa amepiga jana, amepiga kichwa. Unajua kuna wakati ni kama vile tunapozungumzia kupiga kichwa ndio kile. Accurate, nguvu iliyotumika na positioning wakati Mayele anamwanzia ule mpira fullback, anamwanzia Fei.
Faisal, yeah.
Yani yeye alikuwa anatengeneza move ya kwenda katikati. Right time, right pace na kichwa kilikuwa ni cha nguvu. Nasubiri kumuona zaidi, lakini kinachonifurahisha ni kwamba anakuwa kama Jerry Tegete. Yaani ni wachezaji ambao hawajacheza, yani unaibukia Simba au Yanga au Azam bila kuhangaika sana mikoani. Amewahi kucheza ligi kuu?
No.
Hajawahi.
Hajawahi.
So itakuwa ni kitu cha kushangaza kwa miaka ya karibuni, competition unajua imekuwa kubwa sana kwenye hizi timu. Alafu
Na hili ni zao halisi la Young Africans.
atoke, anawezekana amecheza huko na nini timu za vijana za makocha tofauti, kwa sababu huwezi kuniambia amekwenda Yanga na miaka 10.
Yeah.
Lazima kuna nasikia yule mchezaji aliletewa msolo kama zawadi. Kuna sehemu alienda huko sijui Tanga sijui
Aya, ichukue hii kutoka
Tanga,
wapi.
Sports Arena.
mwenyewe nasikia Tanga.
Alipewa kama zawadi hivi.
Msola akaambiwa kijana huyu hapa.
Yeah.
Lakini ni nadra na nimemuona ana hiyo courage tangu dakika chache anazopewa Yanga.
Tunataka akachezee timu yetu.
Kuibukia Yanga ilivyo kama sasa hivi imetimia, ina wageni na nini, kupata tu kuwepo kwenye benchi tayari ujue ni nani kitu kikubwa. Kucheza ni kitu kikubwa, hata kama umeingia kuanza kama jana alafu na score ile courage. Unajua jezi ya Yanga na Simba ni nzito sana.
Nzito ya.
Kuna watu wamefunga mabao 14 kabla wamekuja wameshindwa.
Tunajua.
Yeye namuona kama anaweza kuibukia kwenye timu moja kwa moja bila kucheza sijui Singida, sijui Kagera, sijui wapi. Alafu Yanga itakuwa mpata kitu cha nani sana.
Unajua ni mechi ya kwanza ambayo imepata dakika nyingi za kucheza uwanjani, hii mechi dhidi ya Kagera. Lakini kwa jinsi nilivyomuona, kama ataendelea kuboresha kile ambacho alichonacho, inawezekana akawa ni complete striker kwa jinsi ambavyo alikuwa anacheza jana. Jana inawezekana kwenye ile mechi asingefunga lile goli, lakini bado angekuwa na mchezo mzuri sana. Kuna aina ya washambuliaji kazi yao ni kufunga tu wanapokuwa uwanjani, lakini Clement ana uwezo wa kucheza ule mpira vizuri tu.
Kuna pasi moja alimpa Mayele.
Yes, kuna chance hiyo moja ambayo alimtengenezea Mayele kuweza kuitumia. Kama angeitumia ingekuwa ni goal plus assist. Lakini umeona jinsi ambavyo hata alikuwa akiamua kwenda maeneo ya pembeni ya uwanja, jinsi gani ambavyo anaweza kucheza. Ukimwacha 1v1 anaweza akamchukua mchezaji wa timu pinzani vizuri tu. Kwa hiyo tofauti na hiyo kwamba atafunga, lakini ana uwezo wa kucheza mpira, ata drop chini, ata combine na wenzake. Kwa hiyo kama ataendelea kuboresha hicho na kama ataendelea kuchukua maelekezo yote ambayo anapatiwa na benchi la ufundi, inawezekana akaja akawa mshambuliaji mzuri sana, na ni washambuliaji wa kisasa. Hivi sasa makocha wengi wanapenda kuwa na washambuliaji ambao licha ya kwamba tu atafunga magoli, lakini ana uwezo wa kucombine na viungo na kutengeneza nafasi kwa wenzake. Kwa hiyo ni ishara nzuri kwake sana, ni mchezo mzuri sana jana amecheza.
Bila shaka anahitaji kupewa nafasi zaidi ya hapo ili tuweze kumuona, kwa sababu isije ikawa tu ni nguvu za soda wanasema.
Nguvu za soda.
Unajua baada ya kufunga lile goli dakika chache mbeleni akaja akafanya attempt tena nyingine ambayo alikuwa ametokea pembeni, akaingia akamkamua ile beki, afu akataka kumpiga kipa kwenye mwamba wake wa kwanza, asema kipao naye alikuwa kidogo makini kwa akawa ameicheza.
Pembeni, yeah.
Kwa hiyo ingewezekana ndani ya muda mchache angeweza kuweka kamba mbili. Lakini ukiachana na hiyo bado kuna movement nyingine ambayo Mayele alimnyima pasi ile dogo, ilikuwa ni very clear na alienda alishasogea mpaka kwenye near post.
Yeah.
Angemwekea manake ingekuwa anafanya tap in. Lakini mwaka baada ya msimu huu ulioisha, mwaka huu yani baada ya msimu uliopita kuisha hapa mwezi wa ngapi katikati, kuna siku nilikuwa niko na Dickson pamoja na Msheri, tukawa tunaangalia mechi ya Yanga na Kagera under 20 wakati ligi ya under 20 inaendelea. Ile mechi Clement alifunga goli mbili. Wakati tunaangalia mechi ikiwa inaanza pale kabla hajafunga, Diki akaniambia umeona huyu mshambuliaji? Akaambia huyu mzuri sana, tunafanya naye mazoezi ya Viki kule na sisi wenyewe anatusumbua kwa sababu kwanza anatumia miguu yote, anapiga kushoto na kulia na juu pia mzuri. Kwa hiyo nikachukua muda wangu kumtizama kwa ufanisi zaidi kwenye ile mechi, na alifunga goli mbili za aina tofauti. Moja kati ya goli ambalo nilipenda ni ile goli ambayo aliushusha mpira, ulikuwa unajua mpira ambao unashuka kutoka begani kwako kama mshambuliaji, alafu kazima kwenye goli na kaunga kabla mpira hujatua chini. Kwa Kwa hiyo nikajua kabisa okay, huyu yuko na hizo instinct. Namna ambavyo anaweza aka hold up play, namna ambavyo anaweza akachukua watu, ni kama vile alikuwa anacheza peke yake kule mbele kwa Yanga, alikuwa anakosa msaidizi, lakini one of the deadliest kwa jinsi nilivyomwangalia tu siku ile. Yule alivyoletwa Yanga alifanya mazoezi kidogo under 20, akawa recommended kwenda kufanya mazoezi Avic. Kwa baada ya muda mchache tu under 20 kufanya mazoezi, Nabi akamwomba Avic. Kwa ametrain Avic kwa muda mrefu sana. Kwa Nabi anavyoongea juu ya Clement sio kwamba Yani sio kwamba kaongea tu, ila ni mchezaji ambaye kaanza kutrain na timu kuanzia kabla msimu uliopita hujaisha.
Anamjua.
Kwa anajua ability yake.
Nimeona sehemu Mkenge naye unajua chupli chupli. Amemkariri Mwinyi Zahera akisema Clement ni Didier Drogba wa Tanzania. Alikuwa anasema Nasri, which is fact, na wewe sifa ulizotoa. Kwanza mimi napenda body. Unajua body inakusaidia kudominate defenders, na kama una brain inakuwa na hivyo vitu viwili wakati mwingine ni nadra kwenda sambamba kwa wanasoka wa Tanzania. Ukiona mchezaji ana umbo kubwa, brain yake kidogo inakuwa na nini.
Na brain ya mpira.
Lakini kama yeye atakuwa hiyo complete package na Yanga wataweza kumtumia, watapata faida.
Kwa kiwango chake alichokionyesha jana, hizi si habari nzuri sana kwa Makambo.
Makambo nafikiri hata kama bwana mdogo angekuwa hajakifanya kile kitu ambacho amekifanya, lakini Makambo kusema kweli namba yake ni kama alishaipoteza.
Si ndio?
Kwenye system ya jana ambayo Nabi ambayo aliamua kuitumia, inawezekana Nabi angeamua hata kuwatumia labda Mayele pamoja na Morrison, kwamba Mayele utakuwa katikati alafu Morrison atakuwa anacheza pembeni zaidi, ama Dennis Nkane ama hata Ambundo. Yaani unaangalia jinsi ambavyo Makambo season hii sio kwamba hajapata kabisa nafasi. Kuna mechi ile dhidi ya Geita alianza yeye, lakini yes, nini ambacho alikuwa anakifanya?
Alikosa mabao ya vichwa.
Alikuwa anakosa magoli ya wazi sana. Confidence kwake inaonekana imeondoka kabisa, na kitu ambacho kinamsumbua inawezekana kwanza ni kukaa bench kwa muda mrefu. Watu inawezekana wakawa wanaona kwamba Makambo ameanza kukaa bench pindi ambapo amerudi tu Young Africans, lakini kuna habari hata kipindi ambacho alikuwa Horoya maisha yake ya kifootball hayakuwa mazuri. Kwa hiyo ameanza kupitia vipindi vigumu toka alipokuwa Horoya, alafu amekuja Young Africans amekutana na Mayele ambapo anajua hata kama nikipatiwa nafasi mimi bado sio regular starter kwa coach. Kuna mshambuliaji mwingine ambaye ni regular starter. Alafu kwa mchezaji ambaye alishawahi kuwa senior, ambaye alishawahi kuwa mchezaji mkubwa, kwa hiyo haiwezi kuwa nzuri. Unajua hii situation ambayo amepitia Mayele, angekuwa ni mchezaji ambaye bado ni kijana, inawezekana angekuwa anakaa bench alafu anasema mimi ngoja niendelee kujifunza, ngoja niendelee kujifunza. Lakini Makambo kwa umri ambao amekuwa nao na kwa jinsi ambavyo amecheza mpira, inawezekana akawa anaona mimi kujifunza kwangu hivi sasa nilishajifunza sana kipindi cha nyuma. Hichi ni kipindi ambacho natakiwa nitumike sana. Sasa hapati nafasi ya kutumika. Na akipata na hiyo nafasi moja moja, confidence kwake complete imeshaondoka. Kwa hiyo inawezekana hata huyu Clement asingefanya kile kitu ambacho amefanya jana, lakini kumrejesha tena ule Makambo ambaye watu wanamfahamu ni ngumu sana kwa hicho kipindi ambacho amekaa nje ya football, kwa maana kutumikia akiwa bench toka alipokuwa Horoya, toka amekuja Young Africans. Kwa hiyo Clement sio sababu ya kwamba Makambo hatarejea kwenye ule ubora wake, ni Makambo yeye mwenyewe, na Nabi ana option nyingi za kuamua kuichezesha timu yake nje ya Heritier Makambo.